الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: فصل: كلام الله تعالى. Fasli hii inaelezea maneno ya Allah mtukufu. Qala wa min sifati Allahi ta'ala annahu mutakallimun bikalamin qadim yasma'uhu minhu man sha'a min khalqihi. Katika sifa za Allah mtukufu ni kwamba yeye mwenye kusema maneno qadim, maneno ya kale. Yasma'uhu minhu man sha'a min khalqihi, wanamsikia anaowataka katika viumbe vyake. Yasma'uhu minhu man sha'a min khalqihi, wanasikia maneno hayo anaowataka katika viumbe vyake. Sami'ahu Musa alayhi salamu minhu min ghairi wasita, maneno hayo ameyasikia Nabii Musa alayhi salam bila ya wasita wowote. Wasami'ahu Jibrilu alayhi salam, pia maneno hayo ya Allah ameyasikia Jibril alayhi salam. Waman udhina lahu min malaikatihi wa rusulihi, na walioruhusiwa katika malaika wake na mitume wake pia wamesikia maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu yukallimu almu'minina fil akhirah wa yukallimunahu, na kwamba yeye Allah subhanahu atawasemesha Waislamu huko akhira na wao watazungumza naye. Wayadhanu lahum, na atawaruhusu. Wayazurunahu, watamzuru. Wayadhanu lahum, na atawaruhusu Waislamu. Fayazurunahu, watamzuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: wakallama Allahu Musa taklima, Allah amezungumza na Musa kuzungumza naye. Aya hii inathibitisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ana maneno. Waqala subhanahu: ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, mimi ewe Musa, mimi nimekukhitari juu ya watu kwa ujumbe wangu na kwa maneno yangu. Inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, mimi nimekukhitari juu ya watu kwa ujumbe wangu, nimekupa ujumbe wangu, wa bikalami, na kwa maneno yangu pia uyasikie. Waqala subhanahu: minhum man kallama Allah. Aya nyingine inayothibitisha maneno ya Allah, minhum man kallama Allah tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Katika wao mitume kuna ambao Allah aliwasemesha. Waqala subhanahu: wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min wara'i hijab. Wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min wara'i hijab, haiwi kwa mtu yoyote Allah kumzungumzisha isipokuwa ni wahi au nyuma ya hijab.
Kadhalika aya inayothibitisha maneno ya Allah, waqala subhanahu falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuk, alipofika katika lile jangwa la Tua au Tur, nudiya ya Musa, alilinganiwa, aliitwa, ewe Musa, inni ana rabbuk, mimi ni mola wako. Waqala subhanahu inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, mimi ni Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budni, niabudu. Qala Sheikh wa ghayru jaizin an yaqula hadha ahadun ghayra Allah, haijuzu kusema maneno haya yoyote isipokuwa ni Allah. Allah ndiye aliyesema maneno haya. Aya hizi zote zilizopita zinathibitisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan wa ghairu jaizin an yaqula hadha ahadun ghaira Allah, haijuzu kusema maneno haya yoyote isipokuwa ni Allah ndiye aliyesema. Aya zote hizi na hizi ni baadhi tu ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazothibitisha maneno ya Allah azza wa jalla. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه إذا تكلم الله بالوحي سمع صوته أهل السماء. Allah anapozungumza wahi husikia sauti yake watu wa mbinguni. Idha takallama Allahu bilwahyi sami'a sautahu ahlu samaa, Allah anapozungumza wahi husikia sauti ya wahi huo watu wa mbinguni, ahlu samaa, walio mbinguni, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ruya dhalika anin nabiyi sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kauli hiyo kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Warawa Abdullah ibn Unais عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يحشر الله الخلائق يوم القيامة، Allah atawakusanya viumbe siku ya Kiyama, uratan, hali ya kuwa tuputupu, hufatan, hali ya kuwa hawana viatu, ghurlan, hali ya kuwa hawajatahiriwa, buhman, hali ya kuwa hawana chochote, buhman, hali ya kuwa hawana chochote, hawana mali, hawana chochote. Fayunadihim, halafu Allah atawaita, bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, Allah atawaita kwa sauti atakayoisikia aliye mbali kama atakavyoisikia aliye karibu. Fayunadihim bisautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qarub, atawalingania Allah, atawaita viumbe vyake kwa sauti atakayoisikia aliye mbali kama anavyoisikia aliye karibu, na kuambia ana al-malik ana ad-dayyan. Baada ya kuwalingania viumbe vyake, kisha Allah atawaambia ana al-malik ana ad-dayyan, mimi ndiyo mfalme, mimi ndiyo ad-dayyan. Kwa hiyo haya ni kuthibitisha maneno ya Allah kwamba Allah atasema maneno hayo kuonesha Allah ana sifa hiyo ya maneno. Baada ya kuwaita, halafu ana al-maliku, anawaambia ana al-maliku ana ad-dayyan. Ad-Dayyan ni moja katika majina ya Allah. Ad-Dayyan ni moja katika majina ya Allah. Maana yake anasema ahlul ilmi, almuhasibu almujazi nnasa bi'amalihim yawm alqiyama, mimi ndiye mwenye kuhisabu watu, mimi ndiye mwenye kuwalipa watu kwa amali zao siku ya Kiyama. Hadha maana ad-Dayyan. Idhan atawaambia ana almaliku ana ad-dayyan, mimi ndiyo malik, mimi ndiyo mfalme, mimi ndiye mwenye kuwalipa watu kwa amali zao siku ya Kiyama.
Rawahu al-a'imma wa tashhada bihi al-Bukhari. Wa fi ba'd al-athar anna Musa alayhi salam laylatan ra'a an-nara fahalathu fafazi'a minha. Nabii Musa usiku mmoja aliuona moto, fahalathu, ukamtisha moto huo, fafazia minha, akafadhaika na kuogopa kwa moto huo. Fanadahu rabbuhu, mola wake akamuita, ya Musa, faajaba sari'an istinasan bisauti, akajibu haraka haraka kwa kufuatilia na kufuata sauti hiyo. Faqala labbaika labbaik asma'u sautaka wala ara makanak. Nabii Musa anasema ninasikia sauti yako na sioni mahali pako. Fa aina anta, uko wapi? Faqala ana fawqak wa amamak wa an yaminik wa an shimalik, mimi niko juu yako na mbele yako na kuliani kwako na kushotoni kwako. Faulima anna hadhihi sifa la tambaghi illa lillahi ta'ala, ikajulikana kwamba sifa hii ya maneno haitakikani isipokuwa ni Allah, ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kadhalika anta ya ilahi, kama hivyo wewe e Mola wangu, afa kalamaka asma'u, hivi maneno yako ninayasikia, am kalamu rasulika, au haya ni maneno ya mjumbe wako? Qala bal kalami ya Musa, bali haya ni maneno yangu ewe Musa. Bal kalami ya Musa, bali ni maneno yangu ewe Musa. Hadithi inayothibitisha subhanahu wa ta'ala. Hadha alhadith, naam, hadha akhiru almatn. Alsharh. Qala الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: الصفة الخامسة عشرة الكلام. Sifa ya 15 ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya maneno. Alkalamu sifatun min sifati llahi thabitati lahu bilkitabi wassunnah wa ijma'i salaf. Maneno ni moja katika sifa za Allah zenye kuthubutu kwa Allah kwa Qur'ani na hadithi na itifaqi ya salaf. Qala Allahu ta'ala, katika kuthibitisha maneno hayo, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemsemesha Nabii Musa kumsemesha. Kadhalika minhum man kallama Allah, kuna katika mitume ambao Allah aliwasemesha. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu an yuhiya biamrihi takallama bilwahyi, Allah akitaka kutoa wahi kwa amri yake, akitaka kuamrisha amri yake, takallama bilwahi, husema kwa huo wahi. Lakini hadha alhadith hadha qala أخرجه ابن جرير في تفسيره وابن خزيمة في التوحيد من حديث النواس بن سمعان رضي الله عنه، وضعفه الألباني في ظلال الجنة. حديثه سيو صحيح. إذا أراد الله أن يوحي بأمره تكلم بالوحي، حديثه سيو صحيح. وأجمع السلف على ثبوت الكلام لله، وموافقيانا السلف kuthubutu maneno ya Allah, fayajibu ithbatuhu, kwa ni lazima kuyathibitisha maneno hayo, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil, bila kubadilisha maana yake wala kupinga maana yake wala kuyafanyia namna maana yake wala kuyafananisha na maneno ya kiumbe chochote. Hivi ndivyo inavyotakiwa katika sifa za Allah zote, ni lazima kuzithibitisha, lakini bila tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Wa huwa kalamun haqiqiyun yaliqu billah, na hayo ni maneno ya hakika yanayofanana na Allah. Wa huwa kalamun haqiqiyun yaliqu billah, na hayo ni maneno ya hakika yanayofanana na Allah, hayakufanana na kiumbe chochote katika viumbe vya Allah. Yataallaqu bimashiatihi, maneno hayo yanafungamana na kutaka kwake. Yataallaqu bimashiatihi bihurufin wa aswatin masmu'a, maneno ambayo yana herufi na sauti zenye kusikiwa. Bihurufin wa aswatin masmu'a, maneno yenye herufi na sauti zenye kusikiliwa. Sababu kuna aqida nyingine za baadhi alfiraqi dhalla, wasema maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti, hayana herufi wala hayana sauti. Sasa sijui Nabii Musa amesikia vipi kama hayana sauti maneno ya Allah, asikia vipi Nabii Musa? Jibrili asikia vipi wa wahi? Kwa hiyo ni maneno ya hakika yanayofanana na yeye Allah, hayafanani na kiumbe chochote. Yataallaqu bimashiatihi bihurufin wa aswatin masmu'a, maneno yenye herufi na sauti zinazosikiliwa, sauti ambayo inasikiliwa na viumbe vyake, taban kwa anayemtaka katika viumbe vyake, kama alivyosema Allah, minhum man kallama Allah. Wadalilu ala annahu bimashiatihi qawluhu ta'ala, walamma jaa Musa limiqatina wakallamahu rabbuh, alipokuja Musa kwa ahadi yetu, wakallamahu rabbuh, na Mola wake akamsemesha. Kwa Nabii Musa alisemeshwa na Allah na akasikia maneno ya Allah azza wa jalla. Kwa hii ni dalili ya kutaka kwa Allah kwamba Allah anasema maneno yake hayo akitaka. Qala fataklimu hasala ba'da majii Musa, huko kumsemesha kulipatikana baada ya kuja Musa. Fadalla ala annahu mutaalliqun bimashiatihi ta'ala, hii inafahamisha kwamba maneno hayo yanafungamana na kutaka kwake Allah mtukufu. Almukhalifuna li ahli sunna fi kalami Allahi ta'ala, wenye kuwakhalifu ahlu sunna katika maneno ya Allah mtukufu. Qala Sheikh rahimahullah, khalafa ahla sunna fi kalami Allah tawaifu nadhkuru minhum taifataini, vimewakhalifu ahlu sunna katika maneno ya Allah vikundi vingi. Nadhkuru minhum taifataini, tunataja katika vikundi hivyo viwili tu, lakini ni vikundi vingi vilivyo khalif aqida hii ya ahlusunnati wal jamaa ya kuthibitisha maneno ya Allah. Khalafa ahla sunna fi kalami llahi tawaifu nadhkuru minhum taifataini, tunataja katika vikundi hivyo vikundi viwili. At-taifatu al-ula al-jahmiya, kikundi cha kwanza ambacho kimewakhalifu ahlu sunna katika sifa hii ni al-jahmiya, ashabu Jahm ibn Safwan. Aljahmiya qalu laysa alkalamu min sifati llah. Aljahmiya wanasema maneno si katika sifa za Allah, maneno si katika sifa za Allah. Wa innama huwa khalqun min makhluqati llah yakhluquhu Allahu fil hawa au fil mahalli alladhi yusma'u minhu. Wanasema maneno ni kiumbe katika viumbe vya Allah, yakhluquhu Allahu fil hawa, kiumbe hicho Allah anakiumba katika hewa, Au fil mahalli alladhi yusma'u minhu, au mahali ambapo yanasikiliwa au kinasikiliwa kiumbe hicho. Qalu laysa alkalamu min sifati llah, maneno si katika sifa za Allah. Wa innama huwa khalqun min makhluqati llah, maneno ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Yakhluquhu Allahu fil hawa, Allah anakiumba au anayaumba hayo maneno katika hewa. Au fil mahalli alladhi yusma'u minhu, au katika pale mahali ambapo husikiliwa maneno hayo. Wa idafatuhu ila Allah idafatu khalqin au tashrif, ile kutegemezewa kwa Allah, kunasibishiwa kwa Allah hayo maneno ni idafatu khalqin, idhafa ya kuumba au idhafa ya tashrif, kutukuza maneno hayo. Wanasema hivyo, wanasema idhafatuhu ila Allah, kutegemezewa hayo maneno kwa Allah ni idhafatu khalqin, idhafa ya kuumba, au idhafatu tashrif, au idhafa ya kutukuzwa maneno hayo. Mithlu naqatullah wa baitullah. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, Allah amempa ngamia wa Allah. Tawamu, ngamia wa Allah, mtahadharini ngamia wa Allah huyu na kunywa kwake maji, tahadharini msije mkamdhuru. Sasa Allah amemuita naqatullah, ni tashrif, kutukuzwa huyo ngamia. Kadhalika baitullah, nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah ni idhafatu tashrif, ya kutukuzwa hiyo nyumba ya Allah. Sasa wanasema maneno yamedhifishiwa na kunasibishiwa Allah kwa sababu ya hiyo tashrif, au ni idhafatu khalqin, kutegemezewa kwa kuumba. Qala Sheikh, wanaruddu alaihim bima yali, tunawarudi hao Jahmiya kwa haya majawabu yafuatayo. Kwanza, innahu khilafu ijma'i salaf, tafsiri yao hiyo ni kinyume cha itifaqi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Tafsiri yao hiyo au akida yao hiyo kwamba maneno eti ni kiumbe katika viumbe vya Allah, si sifa za Allah. Tafsiri hiyo ni kinyume cha itifaqi ya salaf, as-salafu salih, masahaba, tabi'un, atba'u tabi'in, hawakuwa katika tafsiri hii wanaoisema hawa Jahmiya. Na la shaka kwamba masahaba ndio ambao wamesikia tafsiri ya maneno haya ya Qur'ani kutokana na nani? Mtume SAW sallam. Mtume aliwafundisha masahaba Qur'ani lafdhan wa ma'nan, akawafundisha hadithi lafdhan wa ma'nan. Kwa hiyo ufahamu wao ni ufahamu aliyoufahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lazima kutangulizwa ufahamu wa hawa as-salaf katika Qur'ani na hadithi. Kwa masahaba wamefahamu haya ni maneno ya Allah, si kwamba ni kiumbe kingine, si katika sifa za Allah. Tumefahamu? Kwa hiyo akida yao hiyo, itikadi yao hiyo kwamba haya sio maneno si katika sifa za Allah, ni itikadi yao potofu. Pili, khilafu al-ma'qul. Radi nyingine ni kinyume cha linalofahamiwa. Lianna al-kalama sifatun lilmutakallim, maneno ni sifa ya yule aliyesema. Akili ya watu, kila akili inafahamu hivyo. Alkalam sifatun lilmutakallim, maneno ni sifa ya anayesema. Tumefahamu? Haiwezekani kwamba mtu asema lakini hana maneno. Sasa asema vipi huyo kama hana maneno? Maneno ni sifa ya yule anayesema. Walaysa shay'an qa'iman binafsihi munfasilan 'anil mutakallim, si kwamba hayo maneno ni kitu chenyewe kimesimama kwa dhati yake, kimepambanukana na mwenye kusema, yani kiko kando na yule mzungumzaji. Anazungumza lakini maneno Hayatokani na yeye mzungumzaji, yatokana na nani sasa? Ni maiki? Haiwezekani. Maneno yanatokana na yule anayezungumza. Umefahamu? Kwa hiyo kiakili pia ni kwamba itikadi yao sio sahihi, kwamba maneno ni kitu kingine, si katika sifa za Allah kiakili. Ndio hii khilafu al-ma'qul. Raddi ya tatu, inna Musa sami'a Allah yaqulu innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Musa alimsikia Allah akisema mimi ndiye Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, niabudu mimi. Nabii Musa alimsikia Allah. Sasa alisikia nini? Alisikia nini Nabii Musa kama sio maneno ya Allah? Alimsikia Allah akisema, si ndio? Qala wa muhalun an yaqula dhalika ahadun illa Allah subhanahu wa ta'ala, ni muhal kusema hivyo yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mti kwamba mti waweza kusema inni ana Allah, au jabali liseme inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Hapana, ni Allah mwenyewe aliyesema hivyo. Sawa. At-taifatu thania, kikundi cha pili kilichokhalif ahlus sunna katika kuthibitisha maneno ya Allah, al-ash'ariyya, ashabu Abul Hasan al-Ash'ari. Qalu kalamu Allahi ma'nan qa'imun binafsihi, maneno ya Allah ni maana ambayo yamesimama kwa dhati yake, la yataallaqu bimashiatihi, hayahusiani na kutaka kwake, hayafungamani na kutaka kwake. Wa hadhihi alhurufu wal aswatu almasmu'a makhluqatun litta'biri 'anil ma'na alqa'imi binafsi llah. Wanasema hizi sauti hizi herufi na sauti zinazosikiliwa hivi ni venye kuumbwa kwa ajili ya kuelezea maana hayo yaliyosimama katika nafsi ya Allah. Itikadi ya Ashaira wanasema hivyo, maneno ya Allah sio sifa ya Allah, bali ni maana ambayo yamesimama kwa dhati yake, ni kitu kingine, kitu kingine kinasimama kwa dhati yake na hakifungamani na kutaka kwake. Sasa hizi hurufu hizi na sauti zinazosikiliwa ni makhluqa, ni vitu vimeumbwa kwa ajili ya kuelezea hayo maana yaliyosimama binafsillah. Shafahamu? Kwa hiyo hawa pia wanawafikiana na Jahamia katika kwamba maneno ya Allah ni makhluqa, unaona, yameumbwa, sio sifa za Allah, ni viumbe kama sisi. Shafahamu? Hawa wanasibishwa na Abul Hasan al-Ash'ari, lakini taraja Abul Hasan al-Ash'ari alitaraja na akida hizi zote dhalla, alikuwa katika intizal akataraja na hizi akida hizi zote alizokuwa nazo alitaraja, akarudi katika akida ya Ahlisunnati wal Jamaa. Abul Hasan al-Ash'ari alitaraja akarudi katika akida ya Ahlisunnati wal Jamaa na akatunga vitabu, minha al-Ibana fi usuli diyana, kaelezea akida hizi zote za kuthibitisha maneno ya Allah, kuthibitisha kila kitu, akida ya Ahlisunnati wal Jamaa. Lakini bado Ash'ariyya bado wananasibishwa hivyo hivyo, Ash'ira jina hili linabaki, lakini yeye mwenyewe aliwacha akida hizi dhalla. Kadhalik wanaruddu alaihim bima yali, tunawarudi hawa Ash'ira. Kwanza, innahu khilafu ijma'i salaf, itikadi hiyo ni kinyume cha itifaki ya salaf. Sawa, as-salaf wamefikiana kwamba maneno ni sifa katika sifa za Allah. Kwa hiyo itikadi yao ni kinyume cha itifaki ya salaf. Pili, khilaful adilla, itikadi yao hiyo Ashaira Ni kinyume cha dalili zilivyokuja za aya za Allah. Liannaha tadullu ala anna kalama Allahi yusma, sababu dalili zinafahamisha kwamba maneno ya Allah yanasikiliwa. Wala yusma'u illa sauti, haisikiliwi isipokuwa sauti. Sauti ndiyo inayosikiwa. La yusma'u almaana alqaimu binnafs, hayasikiliwi hayo maana yanayosimama kwa dhati yake. Inayosikiliwa ni sauti, sio maana. Tumefahamu? Wao wanasema kwamba maneno ya Allah ni maana, almaana alqaimu binafsillah. Hasa radi ni kwamba hiyo itikadi hiyo ni kinyume cha dalili zilizokuja za Quran, sababu dalili zinafahamisha kwamba ni maneno ya Allah yanayosikiliwa na hakuna kinachosikiliwa isipokuwa ni sauti. La yusma'u almaana alqaimu binnafsi, maana yaliyosimama kwa dhati yake, haya hayasikiliwi maana hayo. Radi ya tatu, khilafu alma'hud, itikadi hiyo ni kinyume cha ma'hud iliyozoewa. Iliyozoewa ni vipi? Lianna alkalama almahuda huwa ma yantiqu bihi almutakallimu la ma yudhmiruhu fi nafsihi. Iliyozoelewa ni kwamba maneno haya yanayozoelewa ni maneno ambayo anayatamka mzungumzaji, si yale anayoyaficha katika nafsi yake. Maneno ambayo mtu anayaficha katika nafsi yake hayaitwi ni maneno, lakini maneno ni yapi? Yale anayoyasema. Kwa hiyo itikadi yao hiyo ni khilafu al-ma'hud, ni kinyume cha inavyojulikana na ilivyozoelewa. Lianna al-kalama al-ma'huda huwa ma yantiqu bihi al-mutakallim la ma yudhmiruhu fi nafsihi, ni yale anayoyatamka mzungumzaji, si yale anayoyaficha katika nafsi yake. Sawa? Mtu anayoyaficha, maneno anayoyaficha hayaitwi maneno, ile ni azma au anaficha mawazo, fikra zake. Fikra huwezi kusema maneno nayafikiria. Ni fikra hizo, huwezi kuita maneno. Fikra hazisikiliwi, huwezi kusikia fikra ya mtu, lakini maneno unayasikia, si ndio? Aina. Qala wadalilu ala annahu huruf, raddi ya kwamba wanasema Ashaira kwamba maneno ya Allah hayana herufi. Sasa wadalilu ala annahu huruf, dalili ya kwamba maneno ya Allah ni herufi, qauluhu ta'ala ya Musa inni ana rabbuk, e Musa, mimi ndiye Mola wako. Fa inna hadhihi alkalimat hurufun wa hiya kalamullah, haya maneno yana herufi na ndiyo maneno ya Allah. Tumefahamu? Sasa hayana herufi vipi? Na tutasoma katika Qur'ani alif ba ta, si ziko katika aya. Waqala wau qaf alif lam, si ndio herufi hizo? Sasa vipi maneno ya Allah hayana herufi? Qala wadalilu ala annahu bisautin, dalili ya kwamba maneno ya Allah yana sauti, qauluhu ta'ala wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu Nabii Musa, wanadainahu min janibi turi al-ayman, tulimuita katika upande wa kulia wa hilo tur, jabali Tur, wa qarrabnahu najiya, tukamkurubisha na kuzungumza naye kwa siri. Hii ni kuonesha kwamba maneno ya Allah yana sauti, sababu asingesikia basi Nabii Musa kama hayana sauti. Wadalilu ala annahu bisautin qawluhu ta'ala wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya, tukamkurubisha na kuzungumza naye kwa siri. Qala wan-nida wal munajat la takunu illa bisauti, kuita na kuzungumza naye kwa siri hakui isipokuwa ni kwa sauti, sauti aliyoisikia Nabii Musa. Sawa?
Lakini sifa zote hizi, kila tunavyosoma sifa ya Allah yoyote, tujue kwamba sio kama sifa za viumbe vyake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sawa, eh? Kila tunavyosoma sura sifa ya Allah lazima tuithibitishe aya hii ya Allah kwamba sifa za Allah hazikufanana na kiumbe chake chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. وروى عبد الله بن أنيس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحشر الله الخلائق فيناديهم بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب، أنا الملك أنا الديان. Allah atawakusanya viumbe vyake na kuwalingania kwa sauti, sauti atakayoisikia aliye mbali kama anavyoisikia aliye karibu. Aliye mbali atasikia sauti ya Allah kama anavyosikia aliye karibu. Sauti ikisema, Allah akisema ana al-maliku ana ad-dayyan, mimi ndiyo mfalme, mimi ndiyo ad-dayyan, mwenye kuwalipa watu kwa amali zao siku ya Kiyama. الحديث علقه البخاري بصيغة التمريض. قال في الفتح: وأخرجه المصنف يعني البخاري في الأدب المفرد، وأحمد وأبو يعلى في مسنديهما، وذكر له طريقين آخرين. Akaitajia njia hadithi hii njia mbili nyingine. Kwa hadithi pia inathibitisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawaita viumbe vyake na kuwaambia ana al-maliku ana ad-dayyan. ثم قال: وكلام الله تعالى قديم النوع حادث الآحاد. وكلام الله تعالى قديم النوع حادث الآحاد، maneno ya Allah mtukufu ni qadimu النوع. يقول هنا يفسر هذه العبارة الشيخ رحمه الله، قال: ومعنى قديم النوع أن الله لم يزل ولا يزال متكلما. Allah anaendelea kuzungumza. Laysa alkalamu hadithan minhu ba'da an lam yakun, si maneno kwake ni yenye kumzukia baada ya kwamba hayakuwapo. Laysa alkalamu hadithan minhu, sio maneno ya Allah kwamba ni hadithi yamezuka baada ya kwamba hayakuwepo maneno hayo. Maneno tunayozungumza sisi ni kwamba hayakuwepo. Kiumbe chochote kila kinapozungumza ni maneno ambayo hayakuwepo, sasa hivi ndio mtu anazungumza, sawa. Lakini maneno ya Allah sio hivyo, la yazalu yatakallam, sawa. Maneno ya Allah si kwamba ilikuwa hazungumzi sasa anazungumza, sawa. Hadha huwa maana wa kalamu Allah ta'ala qadimun naw'i. Amma hadithu al-ahad, wa maana hadithu al-ahad anna ahada kalamihi ay al-kalam al-muayyan al-makhsus, maneno maalumu ndio hadithul ahad, ay al-kalam al-muayyan al-makhsus hadithun, yale maneno maalumu ndiyo hadith. Liannahu mutaalliqun bimashiatihi mata shaa takallama bima shaa kaifa shaa, maneno hayo yaliyozuka kwake ni mutaalliqun bimashiatihi, yanafungamana na kutaka kwake, popote anapotaka takallam, husema, bima shaa, kwa analotaka, kaifa shaa, vyovyote anavyotaka. Hadha huwa maana qawlihi wa kalamu Allahi qadimu an-naw'i hadithu al-ahad. Yaqulu Sheikh ta'liqun ala kalami al-muallif fi fasl al-kalam. Hii ni taaliq kuhusiana na maneno ya muallif katika fasli hii ya maneno ya Allah. Qawluhu mutakallimun bikalamin qadim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusema maneno ya kale, maneno ya zamani. Yani Qadimu nawi hadithul ahad la yasluhu illa hadha almaana ala madhhabi ahli sunnati wal jamaa, haisilihi isipokuwa maana hii kwa madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa. Wa in kana dhahiru kalamihi annahu qadimu an-naw'i wal ahad, hata kama dhahiri ya maneno yake ni kwamba ni qadim, maneno ya kale ya kale ambayo ni maneno muayyan, maneno maalumu makhsus. Qawluhu mutakallimun bikalamin qadim, Allah ni mwenye kusema maneno ya kale, yani qadimu naui hadithul ahad, yani ni kwamba Allah anaendelea kusema, si kwamba ni maneno ambayo ni hadith, kama alivyofasiri pale. La yasluhu illa hadha almaana ala madhhabi ahli sunnati wal jamaa, haifai isipokuwa maana hii kwa madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa. Wa in kana dhahiru kalamihi annahu qadimu an-naw'i wal ahad, hata kama dhahiri ya maneno yake ni kwamba maneno yake ni qadimu an-naw'i wal ahad, ni kwamba yamezuka, dhahiri yake ni hivyo. Qauluhu sami'ahu Musa min ghairi wasita, maneno hayo ameyasikia Musa bila ya wasita wowote. Liqaulihi ta'ala wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, mimi nimekukhitari wewe kwa kusikiliza utakayofunuliwa, sikiliza huo wahi utakaopewa. Wa ana ikhtartuka, mimi nimekukhitari, fastami' lima yuha. Moja kwa moja ni kwamba Nabii Musa alizungumza na Allah moja kwa moja bila ya wasita wa nani? Jibril, bila wasita wa Jibril. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Qawluhu wa sami'ahu Jibril, pia maneno ya Allah aliyasikia Jibril. Liqaulihi ta'ala qul nazzalahu ruhul qudus min rabbik, sema ameiteremsha hiyo Qur'ani Jibril kutoka kwa Mola wako. Ruhul Qudus ni Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbik, sema ameiteremsha Qur'ani Jibril kutoka kwa Mola wako. Idhan Jibril ameisikia Qur'ani moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa man adhina lahu min malaikatihi wa rusulihi, au wa man udhina lahu, na yule aliyeruhusiwa katika malaika wake na mitume wake, pia wamesikia maneno ya Allah. Pia hawa wamesikia maneno ya Allah walioidhinishwa katika malaika na mitume. Amma almalaika, dalili yake faliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, walakinna rabbana idha qada amran sabbaha hamalatul arshi thumma yusabbihu ahlu samai alladhina yalunahum hatta yablugha at-tasbihu ahla as-samai ad-dunya فيقول الذين يلون حملة العرش لحملة العرش ماذا قال ربكم فيخبرونهم. الحديث رواه مسلم. Dalili ya kwamba malaika wanasikia maneno ya Allah, faliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, lakini Mola wetu idha qada amran, akihukumu jambo, sabbaha hamalatul arshi, wale wanaobeba arshi hufanya tasbih, wakamsabih Allah, wakasema subhanallah. Thumma yusabbihu ahlu sama, kisha wanaleta tasbih watu wa mbinguni, alladhina yalunahum, wale wanaowafuatia hao wenye kubeba arshi, malaika wengine. Hatta yablugha tasbihu ahla samai dunya, mpaka hufikie hiyo tasbih kuwafikia watu wa mbingu ya karibuni. Fayaqulu alladhina yaluna hamalata alarshi, wanasema wale wanaowafuatia wenye kubeba arshi, kuwaambia wenye kubeba arshi, madha qala rabbukum, amesema nini Mola wenu. Haya ni maneno ya nani? Malaika. Malaika wanawaambia wale wenye kubeba arshi ya Allah, madha qala rabbukum, amesema nini Mola wenu. Fayukhbirunahum, hawa wenye kubeba arshi wanawaelezea hao malaika wengine. Hii ni kuonesha nini? Malaika hao wamemsikia Allah maneno hayo. Ni dalili ya kwamba malaika wanasikia maneno hayo ya Allah. Ndio maana hao wanawauliza wenzao, madha qala rabbukum, hao wanawaelezea alivyosema Mola wao. Dalili ya kwamba kuna malaika pia wanaosikia maneno ya Allah moja kwa moja. Idhan hadithi hii sahih inathibitisha maneno ya Allah. Wa amma rusulu, ama rusul mitume, kwamba pia wanasikia maneno ya Allah. Faqad thabata anna Allah kallama Muhammadan sallallahu alayhi wasallam lailatal mi'raj. Imethubutu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku ule wa Mi'raj alipopelekwa mbinguni. Sawa? Hiyo ni dalili kwamba baadhi ya mitume pia wanazungumza na Allah. Pia aya iliyopita, minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah. Wa qawluhu wa innahu subhanahu yukallimu almu'minin wa yukallimunahu. Pia maneno ya Mtume sallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawasemesha Waislamu na wao watamsemesha Allah. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu Allahu li ahli al-janna, Allah atawaambia watu wa peponi, ya ahla al-janna, enyi watu wa peponi. Fayaquluna labbaika rabbana wa sa'daik. Watu wa peponi watasema hivyo, labbaika rabbana wa sa'daik. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Allah atawasemesha watu wa peponi na wao nao watasema naye na kumjibu hivyo Allah, labbaika rabbana wa sa'daik. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri. Wa qawluhu wa ya'dhanu lahum fayazurunahu, Allah atawaruhusu watu wa peponi na watamzuru Allah. Lihadithi Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna ahla al-janna idha dakhalu fiha nazalu bifadli a'malihim, watu wa peponi wakishaingia peponi, nazalu bifadli a'malihim, watashuka peponi kwa fadla za amali zao. Thumma yu'dhanu lahum fi miqdari yaumi aljumaa min ayami dunya, kisha wataruhusiwa watu wa peponi kwa kiasi cha siku ya Ijumaa katika siku za duniani. Fayazuruna rabbahum, watamzuru mola wao. Hadha alhadith laysa bisahihi, hadithi hii sio sahihi. Alhadith rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala gharibun wa dha'afahu al-Albani. Hadithi hiyo sio sahihi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wa qala Ibn Mas'ud idha takallama Allahu bilwahyi sami'a sawtahu ahlu as-samaa, wa ruwiya dhalika 'an an-nabi au warawa dhalika 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Allah anapozungumza wahi, sami'a sautahu ahlu sama, husikia sauti yake watu wa mbinguni, yani malaika. Warawa dhalika, amepokea hilo ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen, atharu Ibn Mas'ud lam ajiduhu bihadha al-lafzi, athari hii Ibn Mas'ud sijaipata kwa lafzi hili, kwa lafzi hili sijaipata. Wa dhakara Ibn Khuzaima turuqahu fi kitabi at-tauhid bialfadhin. Ibn Khuzaima ametaja njia zake katika kitabu Tauhid kwa matamshi mengine, minha samia ahlu samawati lisamawati salsala, kwa lafzi hili wanasikia watu wa mbinguni kwa zile mbingu sauti, wanasikia sauti.
Kama sauti ya kengele. Samia ahlu samawati lisamawati salsala, wanasikia watu wa mbinguni kwa zile mbingu salsala, sauti, kwa lafzi hilo. Wa amma almarwiyu عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو من حديث النواس بن سمعان مرفوعا إذا أراد الله أن يوحي بأمره تكلم بالوحي. Idha arada Allahu an yuhiya biamrihi, Allah anapotaka kuamrisha amri yake, takallama bilwahi, huzungumza wahi. Faidha takallama, akishazungumza, akhadhati samawatu minhu rajfa au qala ra'da ra'datun shadida min khawfi llah, zile mbingu zinapata kitetemeshi kikubwa kutokana na kumwogopa Allah. Faidha samia dhalika ahlu samawat sa'iqu, wakisikia hivyo watu wa mbinguni, sa'iqu, huzimia kutokana na nini? Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arada Allahu an yuhiya biamrihi takallama bilwahi, Allah akitaka kutoa wahi na kuamrisha amri yake, takallama bilwahi, husema kwa huo wahi, husema wahi. Faidha takallama, akishasema huo wahi, akhadhati samawatu minhu rajfatun au qala ra'datun shadida min khawfi llah, zile mbingu zinapata kitetemeshi kikubwa kwa kumwogopa Allah. Faidha samia ahlu samawat, wakisikia, faidha samia dhalika ahlu samawat sa'iqu, wakisikia hivyo watu wa mbinguni huzimia. Watu wa mbinguni kina nani? Malaika. Malaika. Alhadith rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Abi Hatim. Wallahu a'lam.